Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Unasikia? Sihusiki na kuacha kazi kwake, yeye mwenyewe anajua kwa nini ameacha kazi. Sasa kwa nini nilimweka ndani? Kwa nini nilimweka ndani? Yaani ninyi mnachukua vipande vipande alafu mna nani? Nilimweka ndani tarehe 26 mwezi wa 11. Unanisikia we mwandishi? Tarehe 26 mwezi wa 11 kipindupindu kiliibuka Singida. Kesi ya kwanza ya mgonjwa wa kipindupindu iliyotokea tarehe 26 mwezi wa 11. Na wakati huo mimi niko Njombe, wala siko hapa Singida. Yeye akanyamaza, lakini inawezekana alikuwa na haki ya kunyamaza kwa sababu taratibu zinasema ni mpaka kuwe kuna kesi 5 ndipo unaweza kusema kwamba ukathibitisha kwamba hapa kuna kipindupindu na mkatangaza. Kesi ya 5 ilipatikana tarehe 4 mwezi wa 12, mwezi wa 12 mwaka jana, ndio kesi ya 5. Hakutangaza, amekuja sasa kutangaza, yani na ni baada ya kufuatiliwa, sio alikuwa kwenye vikao gani na nini. Tarehe 16 ndio fununu zikawa zinaonekana kwamba jamani, kuna kipindupindu kweli, kuna kipindupindu. Manake mkuu wa wilaya hawezi kutangaza, yeye ni mwanasiasa, ni lazima tupate evidence za kitaalam na uthibitisho wa kitaalam. Fikiria tangu tarehe 26 au tangu tarehe 4 ambapo kuna kesi ya 5 mpaka tarehe 16 fununu zinaendelea, na amekuja sasa yani taarifa hiyo baada ya kubana mahali fulani ndio imekuja kutoka tarehe 18. Wakati huo wamekufa watu wawili kutokana na kipindupindu, na wakati huo wameugua watu wengine ambao kwa sababu hawakuwa wanajua kwamba ndugu zao wanaugua kipindupindu, wakawahendo katika kama wanaugua magonjwa ya kawaida, na wenyewe wale walikuwa wanahudumia nao wakaugua. Watu wawili wameshakufa kwa kipindupindu wakati huo. Tarehe 19 mwezi wa 12 tuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa juu ya swala hilo sasa la kipindupindu. Ndio sasa nakuja sasa hizo taarifa zinakuja kutolewa na nini, tunaangalia historia yote, tunaona kabisa kwamba kuna makosa DMO aliyafanya. Maana angetoa taarifa mapema kwa wakati, watu wote ambao wanahusika wangechukua nafasi zao, mobilization ikafanyika vizuri, hao watu kwanza wawili wasingekufa na kisingeenea namna kilivyoenea. Sasa hata kama wewe ungekuwa mkuu wa mkoa ungemfanya nini huyo DMO ambaye kwa uzembe wake amesababisha watu wawili wafe? Lakini nilimweka ndani kwa sababu hakuwa sawa sawa. Niliona kabisa yule fikira zake na mawazo yake na maadili yake hayakuwa kazini. Maana kama angekuwa ametumia kazini isingeweza kufika mpaka tarehe 19. No, ndio taarifa sasa zinakuja na tunasema action sasa ichukuliwe. Na wakati hata Wizara ya Afya walikuwa wameshaandika barua kwa nani kumtaka RMO aeleze nini kilichotokea. Nilimweka ndani kwanza, sio masaa 6, kwa sababu nilikuwa kwenye kikao mchana. Baada ya muda nilimwambia RPC amwachilie aende akafanye kazi, na nilichokuwa nataka mimi ni kumrudisha kwenye sense ili kusudi asimamie swala zima. Au wewe ulikuwa mwandishi, mlikuwa mnataka nisimweke ndani ili kipindupindu kiendelee, ndio mlichokuwa mnataka? Kwa mwisho tarehe 19 mwezi wa 12. Sasa barua ya kujiuzulu yeye imetoka, ameiandika lini? Alafu kwa nini sasa hiyo logic inakuwaje ya hatua ambazo mimi nilizichukua kutokana na uzembe wake wa mpaka kusababisha watu wakafa kutokana na ugonjwa wa kipindupindu na kufanya kipindupindu kikaenea kwa sababu ya uzembe wake? Mbona hilo hamlishikilii? Badala yake mnakuja kuchukua kwamba toka tarehe 19 alipowekwa ndani na alitolewa siku hiyo hiyo. Sasa masaa 6 tu ningeweza kumweka hata saa 24 hata 48 kama ni mzembe. Chukua hatua vizuri, alafu watu wanakufa. Yaani hilo hamlioni nyinyi waandishi wa habari. Badala yake mnaona tu kwamba eti mimi ndio nimemfanya kanani. Sihusiki kabisa na kujiuzulu kwake. Sihusiki mimi na kuacha kazi kwake.
Mimi nilichokuwa nahusika ni kumfanya arudi kwenye sense ili awe awajibike na itendee haki taaluma yake. Sasa kama kuna vitu vingine na barua, kwani barua ya kuacha kazi ameiandika lini? Aliandika tarehe 19 hiyo hiyo au aliandika mwezi wa 12? Barua si ameandika sijui mwezi wa kwanza huko. Sasa kuna uhusiano gani kati ya ule tarehe 19 mpaka mwezi wa kwanza? Ndio maana anasema sihusiki na sitaki kuhusika katika hili. Kama mnaendelea, mtaacha ukweli pembeni wa kwa nini ameandika barua ya kuacha kazi, mtaacha kumfuatilia maadili yake na namna alivyokuwa anatenda kazi. Nyinyi mnaanza kuwafuatilia fuatilia tu mkuu wa mkoa.
Labda ni hatua gani sasa ambazo mmepanga kuzichukua?
Mwezi wa 12 ndipo nilipoweka ndani na kuamuru atoke. Yaliyotokea baadaye sihusiki nayo.
Ilikuwa kwamba nilitoa taarifa ya kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu baada ya kuwa tumehakikisha kwamba ni ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo sasa mkuu wa mkoa akasema kwamba nimechelewa kutoa taarifa, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu nisingeweza kutoa taarifa kabla sijathibitisha kwamba ni ugonjwa wa kipindupindu ama la. Nikaamrishwa niwekwe ndani. Leo kama saa 6, niliingia saa 6 mchana nikatoka saa 1 jioni. Hiyo sina confidence kufanya kazi na watu ambao yani na yani nimekosa yani niseme kitu gani, yani kwamba kwa sababu yeye aliona kwamba siwezi kufanya hiyo kazi, kwa hiyo nikaona tu kwamba nikae tu pembeni. Nitatafuta kazi nyingine inayohusiana na udaktari, nikipata nitafanya. Maeneo mbalimbali, Singida ilikuwa ni kituo changu cha tatu. Nimefanya kazi sehemu mbalimbali. Huu ni mwaka wangu wa 10 kama daktari na mganga mkuu wa halmashauri.